Mfereji, lakini bila kusahau viongozi waandamizi wa chama chetu cha ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi mkuu mama yetu Dorothy Semu, lakini pia kiongozi mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe naye yupo. Twende sasa tusogee kwenye eneo la mkutano. Mapokezi yamefana kweli kweli, nyuma yetu ni bodaboda.
Naam, hayo ni mapokezi kama ambavyo yamefana.
Twende
Unaendelea kuyashuhudia mapokezi yakionekana kwa namna hiyo taratibu kabisa, wakiwa wanasogea sasa, mapokezi haya yakiwa na kwenda moja kwa moja ambako mkutano huu, sehemu ambayo mkutano unakwenda kufanyikia. Angalia taratibu kabisa, kwa utulivu wa hali ya juu, pikipiki hizi zikiwa zinasindikiza msafara kwa utulivu mkubwa. Lakini pia angalia escort hizo, magari ya polisi yakiwa yanasindikiza msafara, lakini pia angalia magari ambayo yameongoza katika msafara huu. Hakika ni mapokezi makubwa, mapokezi makubwa sana. Na kwa upande wa huku wananchi, inaonyesha kwa kiasi gani ambavyo imani yao ni kubwa dhidi ya Luhaga Mpina. Inaonyesha kiasi gani ambavyo imani yao ni kubwa na upendo wao ni mkubwa kwa Luhaga Mpina. Na huko mbele tunaendelea kushuhudia wananchi wengine ambao wamejitokeza,
kwa shangwe kabisa, piga kelele. Nataka nisikie hodi kwa bodaboda, piga hodi wewe.
wananchi wengine ambao wamejitokeza, unaweza ukasikiza na kusikia shangwe hizo.
Tayari tumempokea na tunatamba naye, tumempokea na tunatamba naye Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mgombea Zalendo. Kumbuka hayuko pekee. Tunakimbia pembeni ya gari la rais, pembeni, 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 pembeni ya gari.
Naam kabisa. Naam kabisa. Angalia huko maeneo ya pembeni pia wananchi wengine wamejitokeza katika maeneo haya kwa ajili ya kupokea mgombea huyo wa urais na ugeni huu mzito ambao unawasili katika jimbo hili la Kisesa, kata hii ya Mwandoya, eneo ambalo ni senta kubwa katika jimbo hili la Kisesa, maeneo ambayo ni kituo kikubwa, maana senta, eneo ambalo limechangamka na ni eneo la mjini kwa upande wa jimbo hili la Kisesa. Kwa huko mbele pia bado kuna wananchi wengine ambao wanaonekana kuweza kusubiria msafara, huku wengine wakiwa wanakimbia taratibu taratibu. Sasa kama ambavyo unashuhudia sasa, bila shaka unashuhudia vizuri kabisa msafara huu jinsi ambavyo unaonekana kuanzia pikipiki hizi ambazo zinaonekana, shamra shamra bendera za chama cha ACT Wazalendo, lakini watu wakiwa wamevalia nguo za ACT Wazalendo zikiwa zinahamasisha kulinda kura, zikiandikwa Oktoba linda kura.
Wakazi Kisesa wanaonyesha imani kubwa kwa mgombea urais, kiongozi wao aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Kisesa, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Leo hii tunatamba naye, lakini pia yupo kiongozi mgombea urais kupitia chama cha ACT Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambako sasa ni makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, naye yupo.
Na huko mbele tunashuhudia kuna wananchi wengine ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupopokea msafara huu.
Ni mazuri, punga mkono, punga mkono, punga mkono namna ya punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Shuhudia viongozi mbalimbali wa chama hiki na wananchi kwa shamra shamra kubwa wakiwa wanaonekana hapa kwa shamra.
Tunatamba naye, tunatamba naye namna hii.
Na hapa mbele kundi la wananchi inaonekana, na baada ya hapa viongozi watashuka kwa ajili ya kuanza kutembea kwa mguu mpaka eneo la mkutano. Tazama huko kwa mbele kuna kundi kubwa la umati la wananchi ambao wanasubiria msafara huu.
Ndugu zangu wananchi, baada ya bodaboda na magari haya kupita, tutawapokea wageni wetu, tutapokea rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiambatana na viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo mwanamama mama yetu kipenzi Dorothy Semu. Lakini bila kusahau tunaye mgombea wa urais Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu Othman Masoud Othman. Tunawapokea sasa. Shangwe, upunga mikono namna hii, weka mikono juu, weka mikono juu namna hii, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu namna hiyo.
Ni shamra shamra, ndelemo na vifijo kwa wananchi hao ambao wamejitokeza kupokea msafara huu.
Shamra shamra zimetaradadi na zimeshamiri katika eneo hili. Ni shangwe kweli kweli, shangwe kweli kweli, ikiwa zimeambatana na nderemo na vifijo, na naambiwa baada ya kufika hapa wagombea hawa watashuka sasa na kuanza kutembea taratibu na wananchi barabarani mpaka eneo la mkutano.
Tunasimama barabarani wananchi. Baada ya bodaboda tunaingia barabarani. Baada ya bodaboda tunaingia, msitembee, msitembee, president kwanza msitembee. Msitembee kwanza. Bodaboda mpite, bodaboda apite. Bodaboda nenda, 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 nenda.
Naambiwa kwamba hapa ndipo ambapo viongozi watashuka.
Haya, basi bendi msiende. Viongozi wanakwenda kushuka hapo mbele, twendeni kidogo, twendeni kidogo, twendeni kidogo.
Naam, na unashuhudia ni shamra shamra za mapokezi haya, na hapo mbele kuja kushuka kwenye magari na kutembea.
Twende kidogo. Twende kidogo, tupite kidogo, tupite. Pale shuka kwenye magari.
Tazama wananchi ambao wamejitokeza hapa, tazama kundi kubwa la wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupokea wagombea hawa katika eneo hili, ikiwa kubwa ya wananchi ambao nderemo na vifijo.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Tazama shangwe wananchi ambao wamejitokeza, kundi kubwa kwa kweli wananchi ambao wamejitokeza hapa.
Namna gani mambo mazuri. Haya, tumempokea sasa Mheshimiwa Rais mtarajiwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa pia na Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye ni makamu wa rais.
Shuhudia umati huu ukiwa wanampokea mgombea wa urais.
Wakina mama, sogeeni barabarani, msikae huko kinyonge, msikae kinyonge, sogeeni barabarani, msikae kinyonge.
Naam kabisa, wakiwa wamejipanga vizuri wananchi kwa ajili ya kupokea msafara huu na kumpokea mgombea urais Luhaga Mpina.
Haya, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri.
Hapa ni jimbo la Kisesa, kata ya Mwandoya, mkoa wa Simiyu. Na tazama namna ambavyo wananchi wanaulaki msafara huu na hatari.
Aya, wote mikono namna hii, wote.